Tofauti na namna ambavyo anapokea hisia ni tofauti. Kwa hiyo kwenye afya ya akili kuna dhana hiyo watu wanapaswa kuelewa, na afya ya akili sio mapungufu. Sasa kwenye changamoto za afya ya akili, mtu anaweza akawa na changamoto tu labda ya kuogopa kusimama mbele za watu. Kama hapa mtu ukimleta hapa, hii maiki utaiona iko hivi inatetemeka, jasho, yani huku kote kashaloana. Kwa sababu gani? Amesimama mbele za watu. Kuna watu wanafeli darasani sio kwa sababu hana uwezo mzuri, lakini ana changamoto ya kusimama mbele za watu na kuongea, ambayo sisi tunaita ni social anxiety, kwamba hawezi kusimama mbele, wasiwasi wa kwenye jamii, yani hawezi kusimama mbele za watu akafanya kitu. Kwa akiambiwa mbele akafanya akapresent, tayari kila kitu kinaondoka. Akifika hapo anakosea kabisa, hata maneno, hata akiambiwa asome hawezi tena kusoma. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ametatizika kwenye saikolojia yake. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya unaweza ukute mtu anafanya vibaya shuleni, halafu watu wanachapa tu, wanasema yule lazima anyooke, atafata tu, lakini mtoto ana changamoto. Kuna watoto ambao au kijana au mtu mzima ambaye ana changamoto, akiingia hofu tu hawezi kusoma, anapata kitu kinaitwa dyslexia, yani tatizo, ugumu wa kusoma. Akiiona M anaiona kama W, anarudia tena anaiona ni M, kila akitaka kuitamka anaona imegeuka, lakini mwalimu atachapa, anataka lazima afanye nini? Ajue kusoma. Kuna watu wana tatizo la numbers kama dyscalculia. Sio watu wote tunaweza hesabu, lakini kuna mwanafunzi atapigwa mpaka ajue hesabu. Matokeo yake na geography anaanza kufeli, anaanza kufeli na kemia, sio anaanza kufeli na nini? Kwa sababu gani? Brain inalazimishwa afanye kitu ambacho yeye ana changamoto. Lakini once unapata huduma, unaenda kwenye sehemu ya mtu afya, atakwambia huyu mtoto ana changamoto hii, tunaweza kumsaidia kwenye, ziko namna za kuwasaidia. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi ambazo zipo. Sasa kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakawa yanasababisha mtu aonyeshe dalili kama hizo.